Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, Kalumna na Kanyanyazi, Katonda Mulungi, Obude Bona. Wazo letu la leo, usijilinganishe na wengine, mnatofautiana. Naomba mwambie jirani yako, usijilinganishe na wengine, mnatofautiana. Rafiki, usidhubutu katika maisha kujilinganisha na mtu mwingine, na vidole havilingani. Kidole gumba hiki akilingani na kidole cha shahada, na kidole kirefu akilingani na kidole cha pete, na kidole gumba akilingani na kadogo. Katika maisha usijilinganishe na mtu mwingine. Kujilinganisha na wengine ni mteremko wenye utelezi ambao unapelekea kwenye usuda. Baki kwenye mstari wako. Mwambie jirani yako, baki kwenye mstari wako. Tumesikia juu ya Farisayo aliyeenda kusali hekaluni, na tumesikia juu ya mtoza ushuru ambaye alienda kusali. Farisayo akajilinganisha na watu wengine. Mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu na wazinzi. Akajilinganisha na mtoza ushuru, akasema mimi si kama huyu mtoza ushuru. Akubaki kwenye mstari wake, akajilinganisha na mtoza ushuru. Katika maisha usijilinganishe na watu wengine. Noa alipoingiza wanyama kwenye safina, mtu alianza kupiga kelele, anasema tembo usinisukume. Yaani ukiangalia mchwa na tembo wapi wapi, anasema tembo usinisukume. Lakini kuna mtu aliyekuwa anasali kanisani, anasema ee Mwenyezi Mungu, kama huwezi ukanifanya niwe mnene, mfanye mwenzangu awe mwembamba. Kuna mtu alikuwa anasali, yaani alikuwa anamuona huyu labda ni mnene kumzidi, akasema Mungu nifanye niwe mnene. Lakini kujilinganisha huko katika maisha akusaidii. Mwambie jirani yako usijilinganishe na mtu mwingine. Kama ukijilinganisha na mtu mwingine, unaweza ukawa na hasira ama na majivuno. Hivi vidole vilikuwa vinajisifia. Kidole gumba kinasema mimi ni bora, bila mimi hamwezi mkashika chochote, mimi ndio bora. Lakini kidole hiki cha shahada kikasema mimi ni bora, bila mimi mzazi aweza kaonya, bila mimi padri aweza kaonya, bila mimi mwalimu aweza kaonya, mimi ni bora. Cha kati kikasema wacha kelele nyote, tujipange mstari, nani toro, nani mrefu, mimi ni bora. Lakini kidole cha pete kikasema wacha kelele, watu wanafunga ndoa, nisipokuwepo mimi pete wataiweka wapi? Mimi ndo bora. Kadogo kasema nyote bure kabisa. Mtu akiwa anasali mikono yake ameiweka kifuani, sisi tunakuwa tumekaribia altari, sisi ndo bora. Kujilinganisha na wengine kunaweza kukuletea huzuni katika maisha, unaweza ukahuzunika. Unajua kuna watu wengine wakiona simu ya mwingine, akiona simu yake ilivyo nzuri, bonge la simu, smartphone, anaanza kujilinganisha. Hata kakwa kaweza kakatoa, lakini si ni simu, si inaita watu, si unapokea. Sasa kwa nini ujilinganishe na wengine? Hata kama ana bonge la simu, si nyote mnapiga simu, si nyote mnapokea nani simu, si nyote mnatuma message, lakini mtu anajilinganisha na mwingine, haiwezi ikakusaidia katika maisha. Mungu alivyokuumba ndivyo ulivyo. Kwa nini kujilinganisha na wengine? Kuna wasichana ambao akivaa suruali inamkaa, Lakini mwingine akiona wengine wamevaa suruali anaivaa. Yaani ukimtazama unajiuliza, hivi huyu anajipenda hajipendi? Unajua si kila mwanamke suruali itamkaa. Lakini mwingine akiona amevaa na yeye anaitafuta, lakini anavyoonekana Tatizo ni kwamba nimeona wamevaa suruali, ngoja na mimi nivae suruali. Lakini we viungo vyako vimekaaje? Miguu yako imekaaje? Mambo mengine yamekaaje? Makalio yamekaaje? Sasa unavaa suruali unakuwa kituko, unavaa suruali unakuwa kichekesho. Shida ni kujilinganisha na wengine. Tunasoma Waefeso sura ya 4 mstari wa 7. Kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Kila mmoja alipewa neema yake, kila mmoja amepewa baraka zake. Hakuna haja ya kujilinganisha na mwingine. Kaa kwenye mstari wako. Unajua wanapokimbia mbio, mashindano ya mbio, kila mtu anakuwa kwenye mstari wake. Kila mtu, na wengine wanakuwa wanatangulia kwa sababu wengine wanakuwa mbele kwa sababu kuna kona mbele. Kaa kwenye mstari wako. Kama ni mwanaume, kaa kwenye mstari wako. Kama ni mwanaume, kaa kwenye mstari wako. Kama ni watoto kanisani, kaa kwenye benchi zenu. Kaa kwenye mstari wako. Kama ni mwalimu, kaa kwenye mstari wako. Kama ni mfanyabiashara, kaa kwenye mstari wako. Na mwambie jirani yako, kaa kwenye mstari wako. Mtingishe kidogo, mtingishe, mwambie kaa kwenye mstari wako. Yaani wewe kama ni mwanamke, kuwa mwanamke zaidi. Kaa kwenye mstari wa kuwa mwanamke zaidi. Usitake kuwa mwanaume. Kaa kwenye mstari wako. Kama wewe ni mwanaume, usijifanye mwanamke. Yaani kuna wanaume hata na kasauti wanacheza, watu watakufikiria vibaya, watakufikiria wewe kama ni shoga. Toa sauti ya mwanaume. Ndio, ndio mimi. Wewe kaa kwenye, wewe ni mwanaume bwana. Toa sauti yako. Watu watakufikiria wewe ni shoga. Kaa kwenye mstari wako. Mwanaume ni mwanaume na mwanamke ni mwanamke. Kaa kwenye mstari wako. Sasa kwa nini tusijilinganishe na watu wengine? Kuna sababu tatu. Nitatoa tatu tu. Ya kwanza, safari ni tofauti. Safari ni tofauti. Mimi safari yangu ya kuja hapa kanisani ni tofauti ya kwako. Mimi nimekuja kusali, kumshukuru Mungu, kumuomba, lakini nimekuja kuhubiri. Wewe umekuja kunisikiliza na kuomba na kushukuru. Safari ni tofauti. Mimi nimekuja hapa kufanya nini? Kuhubiri. Na wewe umekuja kufanya nini? Kunisikiliza. Safari ni tofauti. Safari ni tofauti. Safari yako ni safari yako, na safari sio mashindano. Huyu Farisayo alikuja kanisani, alikuwa na safari yake, alikuja kujisifu, alikuja kujigamba, maana hakuomba chochote. Ukitazama katika maneno yake hakumwomba Mungu chochote. Alienda kusali, lakini badala ya kumwomba Mungu alijisifu na kutukana aliyeomba. Kwa hiyo safari yake ilikuwa ni ya majisifu. Alikuwa ni mtaalamu wa umimi, mimi, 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 mimi si kama watu wengine, mimi, mimi, mimi. Ni mtaalamu, ni specialist wa umimi. Aliweka kioo mbele yake na kuanza kujitazama na kujisifu badala ya kumtazama Mungu. Mungu tumweke mbele, tusiweke kioo. Ukiweka kioo unajitazama wewe mwenyewe. Tunasoma Luka sura ya 18 mstari wa 11. E Mungu nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, kama huyu mtoza ushuru. Ni majigambo tu.
Lakini mtoza ushuru alijipiga kifua, akawa anasema, e Mungu niwie radhi, mimi ni mwenye dhambi. Ni kama anarudia Zaburi ya Mfalme Daudi, Zaburi ya 51, Daudi alipotenda dhambi. Mwambie jirani yako safari ni tofauti. Mwambie tena safari ni tofauti. Kuna wanaoenda Gulioni Bunazi, safari ni tofauti. Mwingine ameenda Bunazi kununua magimbi, mayuni. Yaani ameenda kununua mayuni. Ameenda kununua mayuni. Huyu ameenda Bunazi kununua nguo. Safari ni tofauti. Mwingine yuko mwanzo wa safari, mwingine yuko katikati. Usimwonee mwenye mwingine wivu. Wewe ndio unaanza safari, yeye yuko katikati. Usimwonee mwingine wivu. Pili, nyakati za kung'aa ni tofauti. Mwambie jirani yako, nyakati za kung'aa ni tofauti. Hakuna ulingano kati ya jua, mwezi na nyota. Mchana jua linameremeta, linaonekana, linang'aa. Usiku jua halionekani. Usiku nyota zinameremeta, usiku mwezi unang'aa. Sasa huyu mtoza ushuru aling'aa baada ya kusali, alitoka ameambiwa maneno mazuri. Huyu alishuka kwenda nyumbani kwake, amehesabiwa haki. Mtoza ushuru aling'aa. Kila mtu ana wakati wake wa kung'aa. Mwambie jirani yako, nina wakati wangu wa kung'aa. Mwambie nina wakati wangu wa kumeremeta. Mwanamke anapoolewa anamwambia anameremeka, kawina anameremeka, Usione wivu, naye siku moja utameremeta, watakuimbia anameremeka. Wakati wako upo wa kung'aa, usijilinganishe na wengine. Matope usiku yalilalamika, yakasema, Mungu, tunaona nyota zinang'aa na sisi tupeleke juu tung'ae. Wakazipeleka juu, azikung'aa matope. Nyota wakazirudisha chini, ziko chini bado zinang'aa. Kung'aa, unaweza kung'aa popote, sivyo? Unaweza kung'aa popote. Uwe Minziro unaweza kung'aa, uwe Bunazi unaweza ukang'aa, uwe Dar es Salaam unaweza ukang'aa, popote pale, ila wakati wako bado. Pointi ya tatu, hadithi ni tofauti. Mwambie jirani yako, hadithi ni tofauti. Hadithi ni tofauti. Hadithi ya maisha ya Farisayo ilikuwa ni tofauti ya hadithi ya maisha ya mtoza ushuru. Watoza ushuru walikusanya kodi, lakini wengine walipata cha juu. Kwa hiyo watu wakawachukia. Na hawa Wafarisayo walikuwa ni wanafiki, walikuwa na maisha tofauti. Kila mtu ana hadithi yake, usijilinganishe na mwingine. Lakini huyu Farisayo alitanguliza mguu ulio sawa, akaficha mguu unaochechemea. Alisema nakushukuru wewe Mungu. Alisali vizuri. Kwanza alienda hekaluni, akatanguliza mguu ulio sawa, akamshukuru Mungu, ni mguu sawa. Akasema mimi natoa zaka hiyo safi kabisa, nafunga mara mbili safi kabisa. Akasema mimi si mnyang'anyi, safi kabisa. Mimi si mdhalimu, safi kabisa. Akasema mimi si mzinzi, safi kabisa. Akatanguliza mguu ulio sawa, lakini mguu uliochechemea akauficha. Maana alikuwa huyu alikuwa msengenyaji, alikuwa na umbea, alikuwa anadharau, alikuwa na majivuno, lakini akatanguliza mguu ulio sawa, mguu unaochechemea akauweka nyuma. Kuna watu ambao wanatanguliza mguu ulio sawa, lakini mguu mwingine unachechemea. Yaani watu wakiwa wanasengenya wengine, utafikiri wenyewe wako sawa. Yaani wanatanguliza mguu ulio sawa, lakini mguu mwingine unafanya nini? Unachechemea. Mtu anaweza akapita, watu wanaongea, wanafanya hivi. Alafu Wanaanza kusengenya, wanatanguliza mguu ulio sawa, lakini na wenyewe kuna mguu unaofanya nini? Unaochechemea chechemea. Kuna mambo mazuri Farisayo alifanya. Jambo la kwanza, alienda hekaluni. Kwenda hekaluni safi, alienda hekaluni kama Yesu tunavyosikia katika Luka, kitabu cha Luka sura ya 4, alienda sinagogi ilivyokuwa desturi yake, na huyu Farisayo alienda hekaluni. Kuna tangazo kwenye kanisa moja la Uingereza lilisema hivi: ulipozaliwa wazazi wako walikuleta kanisani, ulipofunga ndoa mwenzi wako alikuleta kanisani, utakapoaga dunia jamaa na marafiki watakuleta kanisani. Kwa nini sasa usijilete kanisani mwenyewe? Ulipobatizwa walikuleta, ulipofunga ndoa walikuvuta wakakuleta. Sasa utakapokufa watakuleta. Sasa kwa nini usijilete mwenyewe wakati ukiwa hai? Alienda hekaluni kusali. Tunasoma Isaya sura ya 56 mstari wa 7, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Makanisa ni nyumba za sala, sio mahali pa kusinzia, sio mahali pa kutalii, sio mahali pa kupiga soga, sio mahali pa kujionyesha. Niliwahi kumuuliza mwanaume, kasema mke wako Krismasi ya leo amekoa sana, mbona amekoa sana? Akasema ni kawaida yake akinunua nguo mpya. Kanisani si mahali pa show, si mahali pa kujionyesha, ni mahali pa kusali. Tatu, alishukuru akasema, hey Mungu nakushukuru. Barua ya Paulo ya kwanza kwa Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 18 anasema shukuruni kwa kila jambo. Warao alishukuru. Nne, hakuwa mnyang'anyi, mdhalimu wala mzinzi. Alisema mimi si mnyang'anyi, na kweli hakuwa mnyang'anyi. Akasema mimi si mdhalimu, na kweli hakuwa mdhalimu. Na akasema yeye si mzinzi. Wangapi wanaweza wakasema kama Farisayo? Akasema nafunga mara mbili katika wiki. Yesu alituambia kuna mashetani ambayo hayatoki, yanatoka tu kwa kufunga. Alafu alisema natoa zaka. Tukisoma Mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 30 anasema tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Abrahamu alitoa zaka. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 20. Abrahamu akampa Melkisedeki fungu la 10 la vitu vyote. Tunasoma juu ya uchaji wa Tobiti. Tobiti sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 7. Bali mimi desturi yangu huenda peke yangu mara nyingi mpaka Yerusalemu wakati wa sikukuu, kama walivyoamriwa Waisraeli wote kwa agizo la milele, huchukua malimbuko na zaka za mazao yangu na manyoya ya kwanza ya kondoo, nikawapa makuhani bani Haruni huko madhabahuni. Sasa kuna mguu unao.